Na kunasikiza matangazo yetu ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari mwenyewe wa habari za moto. Fizi, wazalendo wa Watwanga Twirwaneho Red Tabara. Kivu ya Kaskazini, mapigano makali Masisi, M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF wachukua vijiji vya Ngululu pamoja na Ndeke. Komanda, Umoja wa Mataifa walaani vikali mauaji yaliyofanyika Komanda. Ni tarehe 30 za mwezi wa 7 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika ya Kati asubuhi, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, na huku unasikiliza matangazo yetu kutoka DRC. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo huko unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na bila kupepesa macho, tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka tarafani Fizi ambako wazalendo wa Watwanga Red Tabara pamoja na Twirwaneho. Mapigano makali yameweza kutokea kati ya muungano wa Red Tabara pamoja na Twirwaneho ambao ni washirika wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF huko tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano hayo ambayo yalianza tokea hiyo tarehe 25 za mwezi wa 7 2025 siku ya Ijumaa na kuelekea mpaka kufika tarehe 28, 29 ambako washirika wa M23 ambao ni Twirwaneho waliweza kukutana na vipigo mara kwa mara kwa takriban siku 5 kutoka kwa muungano wa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, huku wakishirikiana na majeshi ya ulinzi ya nchi ya Burundi. Mapigano hayo yalijikita zaidi katika vijiji vya Kawela, Kivumu pamoja na Ruhemba tarafani Fizi mkoani Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maeneo ya kimkakati ya Kawela, Kivumu, Ruhemba viliweza kuamkia katika moto mkali, huku milio ya risasi mizito pamoja na mipesi ikisikika katika maeneo hayo, na ilikuwa ikiwahusisha wazalendo dhidi ya M23 kupitia Twirwaneho pamoja na Red Tabara. Adui alikisikia cha mtema kuni katika maeneo ya Kamwela ambayo inapatikana ndani ya groupment ya Bashimya Kasid ndani ya sekta ya Lulenge tarafani Fizi magharibi mwa kijiji cha Minembwe. Kimeweza kuzungumza hivyo vyombo vya habari kutoka katika maeneo hayo pamoja na wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu. Wazalendo wako tayari kuweza kuchukua maeneo yote hayo ambayo yalikuwa yamechukuliwa na magaidi wa M23. Na baada ya taarifa hizo kutoka tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini, na tujielekeze moja kwa moja jimboni Kivu ya Kaskazini ambako mapigano makali yafanyika Masisi. M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF wachukua vijiji vya Ngululu pamoja na Ndete. Tarehe 29 za mwezi wa 7 2025 mapigano yaliweza kusikika ndani ya vijiji kadha wa kadha, huku magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ndani ya tarafa ya Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini. Hiyo siku ya kwanza ambako ilikuwa ni jioni, mapigano hayo yaliweza kuwafanya magaidi wa M23 kuchukua vijiji vya Ngululu pamoja na Ndete baada ya mapigano makali na wazalendo ni katika groupmenti ya Nyamaboko ya kwanza, na hivyo kusababisha wananchi kukimbia kutafuta hifadhi kwa ajili ya usalama zaidi. Vyanzo vinasema mapigano hayo yaliweza kuanzishwa na magaidi wa M23 dhidi ya maeneo yalikuwa yanashikiliwa na wazalendo, na hivyo katika mashambulizi hayo ya kushtukiza iliweza kusababisha wananchi kukimbia makazi yao licha ya hasara kubwa ambayo ilitokea kwa upande wa magaidi wa M23 kwa kupoteza watu wengi, lakini waliendeleza harakati na mpaka kufanikiwa kuchukua maeneo hayo mawili ya kimkakati, huku wazalendo wakijiondoa na kujipanga kando kando mwa maeneo hayo. Kuingia kwa magaidi katika hayo maeneo kulisababisha wananchi wa Ngululu pamoja na Ndete kuweza kuacha nyumba zao na kukimbia ili kutafuta hifadhi ndani ya groupment ya Walowa Yungu ndani ya tarafa jirani ya Walikale, na wengine pia wakitafuta hifadhi porini. Imefanya raia kuweza kukimbia kwa kuepuka mkono wa chuma kutoka magaidi wa M23 ambao wanafanya mara kwa mara wakishapigwa na wazalendo, hasira zao wanakwenda kuzimalizia kwa kuwaua raia wasiokuwa na hatia. Kitendo hicho kimewafanya raia kuweza kuikumbusha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwapa silaha za kutosha wazalendo ili waweze kuendeleza harakati za kupigana na magaidi wa M23. Magaidi wa M23 tokea walivyoanza vita hii mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuanzia Bunagana, Goma, Bukavu na maeneo mengine, hawajawahi kupigana kwa nguvu za wenyewe. Badala yao walikuwa wakitumia pesa kwa kuhonga majeshi ya FARDC na hivyo kuachiwa njia huru. Mengi na zaidi hawa hapa wananchi wakikumbusha serikali nini cha kufanya ili kuweza kuwasaidia wazalendo waendeleze harakati za kukomboa mingine ambayo iko mikononi mwa magaidi wa M23.
Kwa kweli government yetu upande wa serikali, acha tuseme sijui ni nini, kwa sababu wanatupilia wazalendo sana. Sababu mi niko na imani, niko na espoir kabisa kama yani government yetu ingilikuwa seme iliwasapoti wazalendo, au Wanyarwanda hawana nguvu ya kusema kwamba wanaweza kumaliza hata wiki wako Bukavu hata na Goma. Wawatumie maminisio, wawape chakula, wawape na dawa. Ndugu yangu, nakumbuka wakati mu 1996 sisi wamoja tulikimbia kutoka Uvira Lwamgulu mpaka Baraka. Tulifika Baraka tukavuka Ubwari. Ilikuwa wakati wa Generale nani Dunia alifunga sentire hapo Sevele, alifungia kwanza hapo Katanga, hapo Malindi, si walishindwa kuvuka pale, kufika Sevele wakasimama, wale wasimamisha pale karibuni miezi 6, wako wanatafuta gisi ya kuvunja njia, wapate njia wavuke, wanashindwa. Njoko nisema kweli, kumbe tuko na jeshi kabisa. Unaona, wazalendo ni jeshi kabisa lenye kukamilika. Sasa tunakosa ile sapota, sapota ndio hakuna. Government yetu inawatupilia sana tena sana. So mimi mwenyewe najua kabisa wakiwa support wapatie maminisio, chakula na dawa. Ndugu yangu, jeshi tu 2000 kwanza, 2000 ni mingi, wanaweza piga Bukavu na wakakamata. Unaona, siku moja wanakamata Bukavu. Sababu watakuwa wako na nguvu, wako na chakula, wako na dawa. Lakini government yetu iko sawa vile, sijui mie na mtu anasikia hata na vile. Bwana Baraka1 TV na kufuata mia kwa mia kila asubuhi, matangazo asubuhi nayafuata ya saa 6, ya saa 9 mpaka jioni, yote kabisa nayafuata mia kwa mia.
Na Mungu unasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Ejide Kizenga Tembele Kizabe Ayeba Asokolo Ayeba Edole Butoto, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, King Sele the only one king from USA. Wote hawa wanakuwapo karibu sana Baraka1 TV kutoka Marekani, kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka Europe pamoja na East na Central Africa, na wale ndugu zetu wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini, wote mnakuwa mko mnasikiliza Baraka1 TV. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike pia na kucomment kwa Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie huko mkoani Ituri ambako maeneo ya Kamanda Umoja wa Mataifa walaani vikali mauaji yaliyofanyika maeneo ya Komanda. Magaidi wa ADF MTN kutoka nchini Uganda waliweza kusababisha vifo vya watu takriban zaidi ya 40 ambao waliuliwa ndani ya chumba cha Polyvalent cha mikutano wa waumini wa kanisa la Katolika wakiwa kwenye mafungo yao ya kawaida, na hivyo kusababisha watu zaidi ya 40 kuweza kupoteza maisha yao. Magaidi hao ambao wametokea nchini Uganda sio mara ya kwanza wakiendesha vitendo hivyo vya mauaji, huku mashirika ya kiraia yakilaumu serikali kwa uzembe na kutokuimarisha vikosi kwa ajili ya kupigana na magaidi hao. Licha ya maeneo hayo, kuna muungano wa vikosi vya FARDC pamoja na UPDF ambao wanalinda mazingira kwa ajili ya kutongana na magaidi wa ADF MTN kutoka Uganda. Mengi na zaidi, hawa hapa wanaharakati wa shirika za kimataifa kutoka maeneo ya Komanda.
Si aujourd'hui on pourrait assister à ces massacres qui a coûté la vie à la paisible population, je dirais tout d'abord que c'est une négligence de la part des autorités militaires. Je dis que c'est une négligence parce qu'ils savaient très bien que les opérations conjointes FARDC-UPDF se passent vers les côtés du territoire de Mambasa, dans la chefferie de Babila Bakwanza, y compris aussi la partie de Walese Vonkutu vers Mungamba. Nécessairement, ils n'ont pas pris les dispositifs pour voir comment on pourrait boucher les sorties et les entrées de l'ennemi. Ils ont été distraits parce que l'ennemi a opéré pendant 3 heures d'état, de 1h à 3 heures du matin, sans qu'il y ait l'échange de tirs entre l'ennemi et nos forces loyalistes qui sont basées à Komanda. Cela montre à suffisance que les FARDC qui sont à Komanda ne se souciaient pas de la présence de la population tout d'abord qui est basée à Komanda, mais aussi ils s'occupent d'autres choses sans pour autant s'occuper de la sécurité de la population. Comment expliquer l'ennemi arrivé au centre de Komanda à la RN4, tuer plus de trentaine de civils, qu'on tirait à bout portant sur les victimes, sans que les FARDC interviennent. La police mêmement. Cela nous pousse à conclure que les militaires qui sont basés à Komanda, dans la partie sud du territoire d'Irumu, ils ne savent pas leur mission. La mission est de sécuriser la paisible population. La mission est de nous ramener la paix. Nous voudrions leur dire que il faudrait que ces victimes que nous allons enterrer pour aujourd'hui, que ce soit les dernières victimes. Et si cela s'est répété, nous allons dire qu'ils seraient complices parce que on a toujours dit que si les forces armées ne parviennent pas à éradiquer un mouvement, un groupe armé, c'est-à-dire que parmi eux, il y aurait les complices qui sont en train de donner les informations à cet ennemi pour que ces derniers puissent opérer librement sans qu'ils ne soient pas inquiétés. Aujourd'hui, le total que nous avons est de 41 personnes. Et parmi ces 41, il y a eu celle qui a été brûlée vif dans un véhicule, un fuso. Il y a aussi un enfant qui a été brûlé vif vers BI. Donc, vous verrez que c'est trop que nous venons de perdre. C'est au gouvernement provincial. Nous savons que nous sommes pendant l'état de siège. Comment expliquer un régime dirigé par les militaires, l'ennemi continue à tuer les populations? On nous avait dit qu'on amène cet état de siège pour éradiquer, pour restaurer l'autorité de l'État. Malheureusement, pendant qu'on a installé cet état de siège, jusqu'à présent, aucune suite, aucune résolution pour mettre fin à ces massacres de cette paisible population. Je vais donner aussi un message à ces opérations Shujaa, FARDC, UPDF. Nous étions en train de les applaudir Parce que nous savions que c'est un ouf de soulagement pour la population, mais malheureusement ces opérations, à leur tour, n'ont pas été bien planifiées. Parce que quand on a chassé l'ennemi vers le territoire de Beni, et il a passé vers le territoire d'Irumu, Tchabi, Bahema, et jusqu'à Walese Vonkutu, jusqu'à ce qu'il a réussi à traverser la rivière Ituri vers le territoire de Mambasa. Comment expliquer les opérations? Là, on semblait avoir une petite accalmie, mais malheureusement encore, il frappe l'ennemi. Ça pour autant prendre le dispositif pour sécuriser la population. Les entités jadis occupées qui ont été conquises, malheureusement, il semble encore chasser l'ennemi vers les entités conquises. Et nous sommes en train de dire que peut-être cette guerre est devenue un business pour certains, parce que nécessairement, ça ne pourrait pas se passer ici. Un petit groupe qui ne pourrait pas être maîtrisé par une coalition des deux gouvernements, le gouvernement congolais ainsi que le gouvernement congolais. Pour les otages, jusqu'à présent, nous ne pourrons pas dire que nous avons encore l'effectif, parce que parmi ces fidèles catholiques de la croisade, il y a eu beaucoup d'enfants qui ont été emportés par ces terroristes ADF. Nous avons appris que aussi vers Kolu Kolu, du côté est de Komanda, que ces terroristes ont pris aussi en otage d'autres cultivateurs, d'autres civils. Pour le moment, pour dire qu'il y a autant de victimes qui restent entre les mains de ces terroristes, c'est un peu difficile pour avoir les chiffres, mais l'appel, c'est aux militaires de faire tout leur mieux, de nous libérer nos populations civiles qui ont été prises en otage par ces terroristes. Parce que souvent, ils nous ont toujours dit qu'il manque comment traquer ces terroristes parce qu'il y a des civils. Nous leur disons, si c'est frapper les terroristes, qu'ils les frappent. Les victimes civiles qui auront la chance de se sauver, nous allons les accueillir dans notre communauté. Et ceux-là qui vont mourir là-bas, parce que aussi longtemps resteront là-bas, ils seront islamisés et jusqu'à ce qu'eux aussi deviendront des ADF de demain. Donc il faudrait qu'ils puissent prendre ces mécanismes de traquer sans pitié ceux-là qui seront libérés par des frappes. Nous allons les accueillir dans notre
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka DRC. Mimi ni ndugu yako hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DGP, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Mengine tukutanane saa 6, saa 9 pia pamoja na saa 12. Usikose kushare na kusubscribe Baraka1 TV.